Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi hamdan kathira tayyiban mubarakan fih. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala sayyidina Muhammad sayyidil awwalina wa sayyidil akhirin wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, kila sifa njema anastahiki Mola wetu mtukufu, Mola ambaye ametujalia kukutana katika kipindi chetu kitukufu, kipindi cha Ijumaa adhimu, katika kukumbushana yale ambayo yaliyokuwa ya kheri, yale ambayo yanastahiki juu yetu katika muongozo wetu wa dunia yetu, lakini pia hata muongozo wa akhira yetu, kwani hayo ndiyo mafanikio ambayo wanayapata watu ambao wenye akili timamu katika kuyachukua maneno na kuyafanyia kazi. Alhamdulillah, leo hii nataka kidogo tuelezane hususan katika suala zima la ndoa, suala la wanandoa. Zipo haki za kibinadamu kati yetu, lakini pia kuna haki ambazo ni muhimu sana kwa watu, na leo hii tunataka tumueleze mtu mbora kwa mume na kwa mke. Yani mbora wa mke ni mumewe, lakini pia mbora wa mume ni mama yake. Sikiliza uzuri maneno haya ambayo nataka tuyachukue mimi na wewe. Maelezo haya yatatusaidia katika kufanya tafiti zetu na kukaa vizuri katika muonekano wetu. Mtu wa kwanza ambaye tunaanza naye, kwa maana mke mbora wake ni mumewe. Yani mtu mbora na mtu ambaye ana haki juu yake kubwa sana ni mumewe. Kwa nini? Maelezo haya katika jumla ya kuyafanyia tafiti zilizokuwa sahihi, kwani binti leo hii anapoolewa, akiolewa na mume, basi yule mume anakuwa ana haki kubwa sana juu ya yule mkewe, kwani pia huyo huyo mke ataweza kufanya jambo lolote mpaka apate amri kutoka kwa mumewe, kwa sababu mumewe ndio ana haki kubwa juu yake. Na haya si maelezo yangu, bali ni mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wapi tunapata? Katika hadithi aliyopokea Mama Aisha radhiyallahu anha kutoka kwa bwana mkubwa Al-Hakim kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, maelezo haya anaeleza Mama Aisha radhiyallahu ta'ala anha kuhusiana na nani ambaye ana haki kubwa. Mume ana haki juu ya mkewe. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia, a'dhamu nnasi haqqan ala almar'ati zawjuha. Maelezo ya kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatueleza a'dhamu nnasi, mkubwa wa watu, a'dhamu nnasi, mkubwa kwa watu wote, au watu kwa maana ya annas min siyaghi lumum, kwa maana anaingia kila mtu, anaingia baba yake mke, anaingia mama yake, anaingia kaka yake, anaingia shangazi yake, anaingia kila mtu humo ndani yake. Sasa yupi ambaye a'dhamu nnasi haqqan ala almar'a, yupi ambaye mtu mkubwa ana uwezo mkubwa juu ya hawa watu wote, ana haki ya zaidi kubwa sana kwa mke? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema zaujuha, kwa maana mumewe. Mumewe ndio ana haki kubwa sana kwa mke, ndio mtu mkubwa sana kwa mke. Na kwa nini mume anakuwa ni mtu mkubwa? Hapa kidogo tupate ufahamu. Mume anakuwa mtu mkubwa kwa sababu gani? Sababu ya kwanza, mume amemstiri binti wa kike, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia mwanamke ana stara mbili. Stara ya kwanza ni kuolewa kwa maana ya an-nikah, lakini stara ya pili ni al-maut kwa maana ya kufa. Mke anapoolewa basi anakuwa amestirika, mwanamke akiolewa anakuwa amestirika. Kwa hiyo haki kwa mumewe ni haki kubwa sana, na ndiyo maana Mtume pia anatueleza laiti kama ingelikuwa watu wanatakiwa kusujudiwa, basi mke akimuona mumewe ilitakiwa aende sijda, kwa maana sijda ile ni kumshukuru mumewe kwa kule kumstiri. Ewe mke, Chukua maneno haya sahihi, maneno ambayo anaeleza mwanamke mwenzio Mama Aisha radhiyallahu ta'ala anha, ni mke wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mama Aisha alikuwa akionyesha haki kubwa kwa Mtume Muhammad kwa sababu ni mumewe, alimpa haki yake. Mama Aisha huyu ni mke wa Mtume yenye wakina mama, alionyesha utukufu wa mumewe, alionyesha haki ya mumewe. Na wewe onyesha haki ya mume wako. Mumeo ana haki kubwa sana juu yako. Kuleta dharau juu ya mumeo, kuleta kebei juu ya mumeo, kuleta maneno machafu kwa mumeo ni kitu kibaya sana, ni kitu ambacho kitakupelekea kukosa athari nyingi sana, athari ambazo zitakugharimu katika maisha yako, kwa kuwa mumeo ni mtu ambaye ana fursa kubwa sana, ana uwezo mkubwa sana juu yako. Itambue kwa makini haki ya mume wako. Huyo mumeo ndio ambaye anakupa heshima, anakupa wewe thamani kwa watu kukuona una thamani. Ukiwa umeolewa unathaminika na unaheshimika, ewe mdada uliolewa. Kama hujaolewa hupati heshima wala hupati kuthaminika. Mthamini, mpe haki huyo mume wako. Mumeo ana haki kubwa sana. Lau kama ingelikuwa watu wanaamrishwa kufanya mambo, basi ungekuwa ukimuona mumeo unakwenda sijda, kwa maana unamsujudia, yani unampa heshima kiasi gani amekutoa katika suala zima la kuwa wewe kutoka katika kundi ambalo ima ungeitwa malaya au ungeitwa nani, ungeitwa maneno mabaya kwa sababu huna mume. Lakini leo Allah amekukadiria umepata mume. Huyo mume wako mpe heshima yake, mpe haki yake. Lakini pia kuna jambo lingine, mume haki yake nyingine, kwa maana ubora wake huyo mumeo, hata inapofikia hadi mke wewe unataka kutoka, lazima upate ruksa ya mumeo. Kuna wanawake leo hii, kuna wake leo hii wengi sana mnatoka bila idhni za waume zenu. Ni makosa makubwa sana kisheria, mnalaaniwa. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mke yeyote ambaye atakayetoka pasina idhni ya mumewe, basi analaaniwa na malaika huko anapokwenda mpaka atakaporudi. Hebu tazama maneno haya ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu ameonyesha utukufu huu, ameonyesha uwezo wa mume. Mthamini mumeo, mpe heshima yake mumeo, kwani kukoa wewe amewaona wengi sana, lakini akaja akakustiri wewe. Wapi kati yao ambao leo hii wako nje nao wanatamani waingie katika ndoa, lakini wewe ambaye leo hii umepata ndoa unashindwa kumpa heshima, unashindwa kumpa thamani mumeo kwa kumdharau, kwa kumkebei, kwa kumtolea lugha mbaya, lugha chafu, lakini pia hata kumdharaulisha kwa masahiba zake, kumdharaulisha kwa ndugu zake, kumfedhesha. Ndugu wewe bibie, unapata laana ya Mola wako. Tulia vizuri, Allah amekudiriki kupata nafasi hiyo, itumie nafasi hiyo. Mume wako ana haki kubwa sana katika watu wenye uwezo mkubwa ni mumeo. Lakini pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaendelea kusema tena katika maneno haya haya, tumemweleza kwa maana nani ana haki, nani mkubwa. Mume ni mkubwa sana kwa mkewe. Ewe mke, mumeo ndiyo mtu mkubwa sana katika maisha yako, ana nafasi kubwa sana kushinda hata baba yako mzazi, kushinda hata mama yako, kwa sababu baba yako siku ambayo anamkabidhi, kwa maana alipompa mkono na kumwambia umekubali, akasema nimekubali, jukumu lile lilivuka kwa baba yako likahamia kwa mumeo. Mume wako ndiyo ana haki kubwa juu yako. Mumeo ana haki kubwa juu yako. Itunze heshima ya mume wako ili usaminike. Huko ambako leo hii unaona kama huna thamani, ukitoka katika ndoa ndio utaona thamani ya mume, lakini ukiwa ndani unaweza usione thamani ya mume. Waulize ambao waliokuwa ndani ya ndoa, lakini pia muulize yule ambaye aliyotoka nje ya ndoa, atakwambia mume ni nani na mume ana thamani gani na mume ana heshima gani. Ichunge ndoa yako kwa kujua mipaka yako na umjue mtu mbora kati yako ni mumeo. Lakini pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaendelea kusema, wa a'dhamu nnasi haqqan ala rajul ummuh. Sadaqa Allah, sadaqa Rasulullah. Msikilize Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia tena katika hadithi aliyopokea Mama Aisha, anasema wa a'dhamu nnas, na mkubwa kwa watu, haqqan ala rajul, ana haki kubwa juu ya mume, juu ya mwanamume, ummu, kwa maana ya mama yake. Ewe mume, mtu mwenye haki kubwa juu yako ni mama yako.
Mama yako mzazi ana haki kubwa sana juu yako. Hata mimi ambaye leo hii ninazungumza, mama yangu ana haki kubwa sana juu yangu kupitia mafundisho haya ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ewe mume, radhi yako ipo chini ya nyayo za mama yako. Mama juu ya mwanamume ana haki kubwa sana. Yaani pepo yetu, mimi pepo yangu ipo chini ya nyayo ya mama yangu mzazi. Lakini pia hata wewe mume ambaye leo unanitazama, pepo yako iko chini ya nyayo ya mama yako. Lakini pia hata yule tuliotoka kumweleza mke, mke atambue na kujua pepo yake ipo chini ya nyayo ya mumewe. Haya ni mafundisho ambayo tunataka tuyafanyie kazi, kwa sababu jamii yetu leo hii imeparaganyika sana kwa kukosa kutambua nani mtu mbora. Kila mtu akitambua nafasi yake, kila mtu atakaa katika njia iliyokuwa sahihi. Ewe mume, mama yako ana nafasi kubwa sana. Inawezekana mama yako yuko kijijini, unashindwa kumthamini, unashindwa kumjulia hali. Lakini pia inawezekana mama yako anaishi katika nyumba ya udongo, wewe na mkeo mnaishi katika nyumba iliyokuwa nzuri, nyumba ya vigae, nyumba ya malumalu, nyumba ambayo imekamilika kila kitu. Lakini kule kijijini kwenu mama yako anaishi katika nyumba ya udongo, lakini huku ndani wewe Dar es Salaam unatumia nyumba au unatumia chumba ambayo ndani yake kina choo kizuri, lakini mama yako anatumia choo kibaya. Ni kukosa radhi ya mama. Mama yako ana haki kubwa sana. Kuna sahaba miongoni mwa masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siku moja huyu bwana alisifika kwa maana alikuwa mkamilifu wa ibada, lakini wakati anakwenda katika sakaratul maut, katika kufa, alishindwa kutamka shahada. Unajua kwa nini alishindwa kutamka shahada? Huyu bwana alisifika kwa ucha Mungu sana, lakini aliikosa shahada. Kwa nini aliikosa shahada? Wakati anataharak, kwa maana anaitafuta kutamka, anashindwa. Wakasogea masahaba wakawa wanatamka kwamba sema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Yule bwana ameshindwa. Mwisho wa siku akaenda kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba Mtume, kuna sahaba wako leo yupo katika sakaratul maut, lakini anashindwa kutamka shahada. Mtume akawaambia hivi, kwani ana tatizo gani? Wakaambia hana tatizo lolote na ni mcha Mungu akifanya ibada kikweli kweli. Mtume akawaambia mama yake mzazi yupo? Wakaambia mama yake yupo. Akaambia hebu niitieni mama yake, nendeni mkamwambie mama yake, imma nimfuate au imma aje nionane naye. Walipokwenda wale masahaba kumwambia mama yake, mama akamwambia kwa kuwa ameniita Mtume, ninakwenda kumsikiliza Mtume. Akaenda mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yule mama akawa anazungumza na Mtume. Mtume akamuuliza, mama, una tatizo gani na mwanao? Akamwambia mama, anasema mimi sina tatizo lolote na mwanangu. Hawa ndio wamama. Mama anaweza akasema hana tatizo nayo lolote, lakini kumbe ana tatizo ndani ya nafsi yake. Yule mama mwisho wa siku akasema mimi Mtume sina kosa lolote na mwanangu, mwanangu sina shida naye. Mtume akamwambia kweli? Mama akasema kweli. Basi Mtume akamwambia masahaba, nendeni mkatengeneze kuni za moto ili ule mtoto wake huyu mama tumchome moto na huyu mama akiwa anashuhudia, kwa sababu anasema hana tatizo naye, hana shida naye. Mama kutokana na uchungu wa kumweka mtoto wake miezi 9 tumboni, alikumbuka kisa hicho. Mama huyu akamwambia Mtume, usimchome mtoto wangu. Kweli mtoto wangu nilikuwa ninaishi naye, lakini mwanangu alikuwa mimi anijali, anamjali mkewe. Ilikuwa nguo nzuri anamnunulia mkewe, mimi aninunulii. Kijana huyu ambaye ni sahaba alishindwa kutamka shahada kwa kukosa radhi ya mama yake. Kumbe mama alikuwa ana kishonde ndani ya nafsi yake. Kumbe huyu bwana alikuwa akimhudumia sana mkewe kushindwa mama yake mzazi. Ewe ndugu yangu ambaye unanisikiliza katika wakati huu, mama yako ana nafasi kubwa. Wewe mume, mama yako ana nafasi kubwa sana juu yako. Sahaba huyu ilipofikia hadi sasa, mama yule akamwambia Mtume, bwana Mtume, kutokana na hayo alionifanyia, lakini mimi mwanangu nimemsamehe. Mwanangu nimemsamehe hapa duniani, lakini pia mpaka akhera mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haikuchukua wakati, yule sahaba alitamka shahada akasema, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Mama huyu kumbe aliifunga shahada ya mtoto wake, ili hali mtoto alikuwa anafanya ibada, anafanya mambo mazuri, lakini kumbe alikuwa amhudumii mama yake. Ewe kijana, mtu mbora sana katika maisha yako ni mama yako. Mume, tambua na kujua Mama yako ndio ana nafasi kubwa sana juu yako. Kile ambacho unachokitekeleza kwa mkeo kiwe ni kidogo, hususan kikubwa ambacho ukipeleke kwa mama yako mzazi. Mama alikulea, mama alikutengeneza mpaka leo huyo mke anakuona wewe ni mtu wa maana. Laiti kama mama yako angekutupa, kwani kuna watu wametupwa katika mashimo ya vyoo, wametupwa katika sehemu mbalimbali, hawana thamani. Leo hii mama yako alipambana na wewe katika hali ya jua na mvua, akakutengeneza mpaka leo unaonekana nawe ni mume. Unashindwaje kumthamini mama yako? Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuelekeza mafundisho haya, mafundisho yaliyokuwa sahihi, mafundisho ambayo leo tunamtambua nani mbora. M'BORA WA MKE NI MUMEWE, mke mbora wake ni mumewe. Yani mwanamke yoyote ambaye ameolewa yupo katika ndoa atambue na kujua mumewe ana thamani kubwa sana juu yake. Laiti kama huyo mume asingekuweka ndani, ungekuwa leo hii unagharauka tu barabarani, lakini umepata fursa ya kustirika huko ndani. Muheshimu sana huyo mwanaume. Aliwaona wengi barabarani, lakini akasema wewe ndio ambaye utakayekaa ndani. Basi mtukuze na mpe heshima yake, usimdharaulishe, usimfezeshe. Kumfezesha unamtia doa kubwa sana, lakini pia wewe unajipunguzia heshima na unajipunguzia thamani juu yako. Lakini pia wewe mume, kumjali mama yako ni kitu kikubwa sana katika maisha yako. Utapata mafanikio makubwa sana. Mama akishukuru, Mola wako Subhanahu wa Ta'ala anakudishia katika yale yaliyokuwa ya kheri. Lakini mama akijikunja akawa anakukunjia we kijana, ndugu yangu, kila siku utawatafuta wale ambao unalia, unaweza ukawa unaomba dua kila siku, lakini kumbe tatizo ulimkosea mama yako. Mama yako ndio ambaye amekuangamiza. Na kama mama yako leo yupo hai, basi mkimbilie kwa kumlilia na kumwambia mama, unataka nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasema akiwaambia masahaba, laiti kama mama yangu angelikuwepo, basi huu mgongo wangu mama yangu angekuwa anapanda, kwa maana ninambeba. Mama ana thamani kubwa sana kwa mume. Mama ndiyo mtu mbora sana kwa mume. Mpende mama yako, mthamini mama yako, muonyeshe mama yako kwamba ana mapenzi makubwa sana juu yako. Mapenzi kwa mkeo yakataziki, lakini mapenzi makubwa yawe kwa mama yako, kwa sababu mama ndiyo aliyokutengeneza mpaka huyo mkeo akakuona una heshima, akakuona una thamani. Kipindi hicho hujulikani, huna wanaume wowote, huna chochote, lakini mama alikubaliana na hilo. Leo mke anakuona una thamani, lakini pia wewe mke mthamini mumeo, kwa sababu mumeo ndiyo mtu mbora katika maisha yako. Wapo wengi katika ulimwengu wetu huu leo hii wanadharau, wanakebei, wanadharau kubwa sana. Na tena dharau inawezekana mke akaleta dharau na kebei kwa kuwa ima amemzidi mumewe elimu au amemzidi mumeo katika kipato, kwa maana mke ana mali nyingi kumshinda mumewe. We mke utapata hasara kubwa sana hapa duniani, lakini pia hata kwa Mola wako. Unaweza ukajiona duniani umefanikiwa, lakini kumbe hujafanikiwa lolote. Wewe unatembea kana kwamba mtu aliyokuwa uchi, kwa kukosa kumpa heshima mumeo. Mumeo ana heshima kubwa sana, hata kama una mali, hata kama una kila kitu, lakini mbele ya mume wako wewe inatakiwa upige saruti, kwa maana uwe mpole, utulie. Hata mama Khadija alikuwa mpole kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia wewe mume unapofika kwa mama yako, piga magoti kwa mama yako, lia. Ulichokuwa nacho mkabidhi mama yako, mpe heshima kubwa sana mama yako, kwa sababu ndiyo mtengeneza wa maisha yako. Maisha yako yataharibika kama hujamtazama uzuri mama yako. Lakini pia unaweza kukosa shahada kama ule sahaba kwa kukosa radhi ya mama yako. Mama ni mtu mkubwa sana, mama ana nafasi kubwa sana kwa mume, lakini mume ana nafasi kubwa sana kwa mke. Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe katika kuyasikiliza maneno yaliyokuwa mazuri na kuyafanyia kazi. Maneno haya yametoka katika munasaba wa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah atuongoze katika njia ya haki, atufumbue katika wanawake, Mwenyezi Mungu awafumbue wake, Allah awafumbue kuwajua waume zao ndio watu wenye thamani kubwa sana. Lakini pia wale ambao wasioingia katika ndoa watambue na kujua kwamba ukiingia katika ndoa mumeo ndio ana haki kubwa sana, mumeo ndio mtu bora sana juu yako. Lakini pia ewe kijana, ewe mume, Tambua na kujua mama yako ni mtu muhimu sana, mthamini mama yako. Nyumba utakayojenga huku Dar es Salaam ikiwa nzuri kwa mama iwe nzuri zaidi, ili mama naye afurahi, mama akukunjulie na mambo mengine yapate kufungukiwa. Mwenyezi Mungu atuwafikishe na Mwenyezi Mungu atuongoze katika njia ya haki. Wama alaina illa albalaghul mubin wal afwa minkum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.